Mwali kama wewe, nataka nikwambie jambo. Kuna stori mimi zinanijiaga zinanipa huzuni mpaka nalia, na nyinyi mashahidi. Lakini vice versa is true. Kuna nyingine zinakuja zinakuchekesha mwali. Kwa mfano hii stori jamani, nimecheka nimecheka mpaka nimesweti, ikabidi mtafute Lola Lux kwanza nika apply hapa. Mwali nasikia raha jamani, mpigie simu dada na balaa jamani, Lola nimepigia chumbani kote jamani, ukiingia chumbani kwangu mpaka raha jamani, hebu apigie simu akusaidie. Nipo kama kipipi, sio kipipi jamani, kama kibabi. Bwana shoga yetu ana miaka 38, kaka yetu ana miaka 38. Kabla hawajakutana, shoga yetu alianza kufanya biashara ya baba yake. Baba yake alikuwa na biashara ya mikopo ile ya kukopesha na nini na nini. Kwa dada amekuwa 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 ameendelea, baba yake akamkopea hela, baba, mimi naweza kufanya hichi kitu kweli mwanangu, kweli. Baba yule akachukua mpunga akauweka kwa mtoto, akafanya vizuri vizuri, akapata mume. Umeelewa? Amepata mume akiwa na miaka 27. Bwana akaingia akamkuta dada yuko lele lele, biashara imechanganya. Dada anakwambia mimi nilikuendesha gari kali vivi, nakaa nyumba nzuri, si unanielewa? Wakabarikiwa watoto watatu. Biashara ikaenda katikati, ikaanza kuyumba, tukauza gari, mara tukauza kiwanja, tukauza nini, tukabakisha ile nyumba tulikuwa tunakaa. Mi na mume wangu tukakaa chini kama familia, bwana, kama wewe, naona hapa direction ishaanza kuharibika, tubadilishe direction, tuende zetu wapi? Mkoani. Mkoani wanakopa sana hela na wanarudisha vizuri, ni waaminifu, umeelewa? Kwa sababu hapa changamoto nakwambia, mtu alikuwa anakopa alafu umuoni, wakachukuzana wao na watoto mpaka mkoani, wamekaa kweli, biashara ikaanza kufanya vizuri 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 huku na huku. Siku moja yeye na mume wake wametoka kwenda zao wapi? Benki. Kufika kule benki, wamekaa kwenye foleni, dada akawa amekaa amechoka. Wakati shemeji yetu yupo kwenye foleni, kuna mama alitokea kwenye ofisi ndani za hiyo, katoka kule ndani akawa anakuja huku nje. Shemeji yetu amesimama kwenye foleni, unaambiwa yule mama alisimama kama dakika moja kasoro, anamwangalia yule kaka. Dada akawa ajui yule mama anamwangalia nani. Yule mama alivyotoka kule ndani alikuwa yeye na mkaka mmoja ambaye inavyoonekana kama bodyguard wake hivi. Yule mama akatoka zake nje na bodyguard wake. Baadaye yule bodyguard akarudi kuongea na nani, na shemeji yetu. Shoga yetu anashangaa, vipi kinachoendelea, kitu gani? Punde si punde baba naye katoka kaenda nje. Shemeji yetu sasa naye katoka kaenda kwa kaongea visivyoongeleka na karudi. Dada amekaa tu anasema ule mchezo, kwani kuna nini kinachoendelea hapa? Kaka yule kamaliza kusimama kwenye foleni, kahudumiwa hao nyumbani. Bwana, kama wewe ulitoka kwenye foleni ukaenda nje, haya niambie imekuwaje? Oh, yule mama aliniita amenifananisha. Amekufananisha na nani? Ya mtoto wa shangazi yake au nani? Oh, hapana, ni mke wangu, mbona unakuwa hivyo? Mbona unakuwa una mind kidogo? Ah, ah, si mind vitu vidogo, naomba uniambie, yaani alikufananisha na nani? Benki yote ile akufananishe wewe peke yako bwana, kama wewe. Nikamwambia shoga yangu, kwa nataka unielekeze shemeji yetu yuko vipi vipi? Akaniambia mwali, shemeji yako yuko 10 over 10. Mimi mama chotara. Akanambia mwali, shombi si shombi, chotara si chotara, Mrwanda si Mrwanda. Mimi mm. Basi mambo yale yakaendelea yakaendelea yakaendelea. Baada ya kama siku 3 kutoka kwenye lile tukio, yule bwana ni simu simu na yeye, simu simu na yeye, anakwambia zilianza safari, hata sijui zinatokea wapi. Naenda na washikaji zangu, natoka na washikaji zangu, naingia na washikaji zangu, nacheka na washikaji zangu, kila kitu washikaji. Dada anakwambia baba alikuwa anatoka mweusi anarudi mweupe, maanake anatoka amevaa jinsi anarudi kavaa kadeti, akitoka kavaa tisheti anarudi amevaa pama. Yaani alikuwa anabadilika tu, mapigo anabadilika. Kaka anatoka anakunywa mapombe ya hela hela tu, mahenesi sijui mamoeti hivyo. Akiangalia statasi za mume wake anasema hivi, hizi pombe kanunua mume wangu au kitu gani? Akiulizwa, oh, tulikuwa tunachanga na marafiki zangu, tumechanga kila mtu katoa 50,000 50,000. Akipiga mahesabu 50,000 50,000, marafiki zake anajua kabisa wako watano, hata mumchange laki laki kwa pombe hizi mlizoweka, bata hizi mlilokula, hapana, hiyo hapana, haiwezekani.
Yaani haiwezekani, 500,000 haiwezekani, kwa sababu Vivi mwenyewe sio mshamba wa hela, naelewa hela. Kwa hiyo kuna kitu kikao kinachanganyika. Siku ya siku nikasema jamani, subiri niingie kwenye simu, havichelewi. Baba anachati na yule mama yule kwenye benki. Mama unaambiwa na miaka 60 na kitu, nikaa 65, 66. Mimi umesema 662. Akaniambia vipi yule mama akose 66, 67. Mimi mama ana mgodi, maanake sio mgodi, ana migodi. Mama hii iko nje. Miamala mama anayotuma kwa kaka sio 500,000 jamani. Hey, 2 milioni, 2,800,000 ndo miamala anayotuma. Kaka alikuwa anatumwa daa kuja kununua pochi tu za shoga yetu, pochi tu. Sijui unanisikiza vizuri. Anamtumia message, nimekutumia hiyo hela, nunua chakula cha nyumbani, manake nataka nikufungie wiki nzima. Jamani, hivi 66 kwamba tuseme ndo biology bado vinafanya kazi vile viungo kweli 66. Samahani wenye miaka 66, samahani kama nitakuwa nawakosea. Ina maana biology activated. Activate. Hey. Mama anamwambia nakupa tu muda. Mimi mwenzako nikiamua kuwa na mtu yoyote nakuwa na mtu yoyote. Hapa sijakuspoil. Unanielewa? Malizana na huyo ndugu yako, malizana naye. Kaka anajibu nipe muda. Kaka anajibu nipatie muda mama, mimi nataka niweke mambo sawa, mimi nakupenda kiukweli. Anayeongea hivyo ni mume wa ndoa. Shauri yako, mimi nikichoka kukusubiria nitakuwa na mtu mwingine yoyote. Mama anatoa instruction leo, hakuna kumgusa, hakuna kumgusa. Baba yule akaanza kubadilisha magari sasa. Leo kaja na Prado, leo kashuka kaja na V8, leo kaja na kitu gani. Mama alikuwa anabadilisha magari yale kila mara. Shoga yetu alikuwa anaona magari mpaka anachoka. Shoga yangu ananiambia Vivi, hakuna machozi sijalia. Vivi, mimi nimelia, nimelia mpaka nimelia tena. Nimechukua simu nimeongea na yule mama, nikiongea na yule mama, mama anacheka tu. Wewe miaka 66 fanye kucheka hivyo unaogopa. Usiongee na watoto wadogo. Tafuta hela na tuje tuongee. Mama anakwambia hivyo. Na mume wako tu basi tu nimekuonea huruma, lakini yule nikimtaka hata leo nyumbani kwako arudi. Mama anaongea hivyo tena kwa ujasiri mzuri tu. Dada akiongea na mume wake anaambia umempigia simu ya nini kielele chako? Nilikutuma uongee naye, nilikutuma umpigie simu. Siku hiyo dada kaka amerudi nyumbani pale, karudi nyumbani. Kamwambia nisikilize. Mimi nawaambia watoto wako kwamba wewe umetukana, yaani sisi umetusaliti, umeenda kwa mwanamke mwingine. La si hivyo, chukua simu ongea naye, mwambie sikutaki. Kaka kwa nikachukua na ile simu, kamwambia kuliko niongee naye mwanamke, yaani kuliko niongee naye mwanamke na hao watoto baki nao. Niliumia ni vile siwezi kusema. Kwa mimi kama nikawa ni kama nimemtoa kwenye akili yangu na moyoni mwangu nimemtoa, lakini roho inaniuma. Basi ikaenda ikaenda ikaenda, kaka yule akaja kumwaga dada, anasafiri, anaenda kutafuta maisha. Kutafuta maisha wapi mume wangu? Anaenda kutafuta maisha wapi? Huko mbele kwa mbele. Sio kama unaondoka na yule mwanamke. Mimi naweza kuondoka mwenyewe. Wewe mtu huwezi kunipangia mtu wa kuondoka naye, unanisikia? Huwezi kunipangia mtu wa kuondoka naye Neema. Hii biashara ni ya kwako, sio yangu. Siwezi kufanya biashara na wanawake kila siku. Leo hii ndo naona biashara ya wanawake. Leo. Wakati ule hakuona, leo ndo anaona anaweza kubadilisha Prado, sijui V8, sijui nini. Ndo sasa hivi anaona kwamba biashara ile ya mwanamke. 2024 hatukuona yeye wala simu yake, hata text. 2025 mwishoni huko kwenye mwezi wa 10, 11, mwali anasema ndio kisimu, vipi mnaendeleaje? Katuma kila 300,000, katuma kila 200,000. Oh, pole nilikuwa mbali sijui na nini. Akamsave ile namba status mwali. Mama yule kaeka miguu hivi 66, ameweka miguu hivi juu, anafanywa massage. Mara wameenda gym, mara wameenda wapi, mwali anaona. 2026 mwezi wa 3 ndio mimi na yule dada tunakutana, si unanielewa vizuri Vivi eh? Kuna 1 2 3 4 5. Kaambia basi mwali tulia, tunafanya patapotea, ikiwezekana sawa, isipowezekana family.
Mume alikuwa wandoa vivi wandoa, mi kanilipia mahari, hadaiwi kwetu. Ehe, we vipi unapindua? Mimi sipindui vipi, mimi ndo roho yangu mimi eh. Pamoja uko na 66, akanambia a awe na 66 awe na 67, mimi namtaka. Nikamwambia basi tujaribu. Mwali, mnaongea? Eh, tunaongea. Akipiga simu mnaongea? Eh, tunaongea. Muda gani? Hata masaa 3. Mimi basi amegeukia kibla huyo wa kwetu, mwali huyo wetu hapa, mechi 66 38.